Vile vile pia tunakuwa tunaangazia masuala ya uchaguzi ambao ulifanyika jana katika maeneo sita. Kwanza ikiwa ni kaunti ya Mombasa, kaunti ya Kakamega na maeneo bunge kama vile Pokot South, Kacheliba, Kitui Rural na vile vile katika eneo bunge la Rongai ambayo hivi sasa wana mbunge mpya.
Naam, na tuanze na hiyo ama eneo bunge hilo ambapo Paul Chebor wa chama cha UDA ndiye mbunge mteule wa eneo bunge la Rongai katika kaunti ya Nakuru baada ya kuchaguliwa kwenye uchaguzi uliofanyika hapo jana.
Aidha, Chebor alipata kura 27,021 na kumbwaga mbunge wa sasa Raymond Moi ambaye aliwania kiti hicho kupitia chama cha KANU.
Moi alipata kura 14,715 huku Luka Kigen wa chama cha Mashinani akiibuka watatu kwa kura 593.
Na kwenye hotuba yake baada ya kukabidhiwa cheti, Chebor alisema kuwa atafanya kazi na wakazi wote wa eneo la Rongai kufanikisha ajenda ya kuboresha maisha yao.
Chebor amehudumu kama mwakilishi wadi wa Solai kati ya mwaka wa 2013 hadi 2017 na sasa chama cha UDA kina wabunge 9 kati ya 11 katika kaunti ya Nakuru kufuatia uchaguzi huu.
Lokwawi, the constituency returning officer, Rongai constituency, hereby declares that Paul Kibet Chebor of ID number 12935586 has been duly elected as a member of the National Assembly for Rongai constituency in the election held on 29th day of August 2022, dated this 30th day of August 2022. Congratulations, Mheshimiwa. Okay, I want to call upon Mheshimiwa Chebor to say something. He has something to say or to tell us.
Mheshimiwa Chebor, nataka kushukuru watu ya Rongai. Hii uchaguzi tumetoka mbali, mjuavyo tangu nominations tulirudia kura ya nomination mara mbili, tena hii imeahirishwa mara tatu. Kwa hivyo nataka kusema ya kwamba tuko na ushindi siku ya leo kama UDA na kama watu ya Rongai. Nataka kushukuru watu wote wale walinipigia kura, hata wale hawakunipigia kwa sababu it was an healthy competition. Nawashukuru sana. Mungu awabariki. Basi sasa tuanze kazi, kusaidia wananchi.